Alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Leo ni siku ya Eid al-Fitr. Siku ya Eid al-Fitr ni Eid inayokuja baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa hivi tunataka kuswali salatu Eid. Salatu Eid ni swala ya sunna katika zaman al-ghaiba inayoswaliwa jamaa, lakini fi zaman al-hudhur ni swala ya wajib, na ndio maana imebeba swala ya jamaa. Katika fiqh, swala ya sunna inaswaliwa kwa jamaa ni salatu al-istisqa peke yake, lakini salatu al-Eid kipindi hiki cha ghaibatul imam ni mustahabu, lakini kipindi cha hudhuru imam ni wajib na inaswaliwa jamaa. Hii ni salatu al-Eid na Eid na Eid al-Fitr. Eid al-Fitr swala inaswaliwa kabla yake zakatul fitri inatolewa. Sasa tunataka kuswali. Kwa maana hiyo, yule ambaye kwamba anataka kuswali kama hajatoa zakatul fitri atoe, alafu tuanze swala. Ni kilo 3 kwa kila kichwa ambayo kiko katika familia yako. Kilo 3 chakula kinatolewa. Angalia ni chakula gani kinaliwa, angalia bora zaidi. Kwa mfano sisi kwetu twala mathalan mchele wa Mbeya, mchele wa Mbeya kilo shilingi ngapi? Kwa Muhammad? Elfu tuseme 3,000. Ina maana hiyo kichwa kimoja ni shilingi 9,000, ukitoa 10,000 ahlan wa sahlan. Kama unatoa tende, angalia kilo 3 ni shilingi ngapi? Basi itolewe zakatul fitri kwanza, alafu ndio uswali Eid. Kwa yule anayeswali, yule ambaye kwamba haswali Eid inaweza kufutika mpaka kabla ya dhuhuri. Zakatul fitri ni ya msingi sana. Kwa pia unaruhusiwa hapo ulipo, mathalan ukasema hii 10,000 yangu ambayo ni zakatul fitri ya kichwa changu au kichwa cha mtoto wangu fulani fulani fulani, zile ukazitoa ukaziweka kando kwamba hii ni zakatul fitri, ukaweka kando, hiyo sio ya kwako tena, ni amana tu umeweka kando. Ukiweka kando pia inakuwa tayari umeshaiweka kando na umefanya jambo la maana. Ni muhimu sana. Zakatul fitri, zaka inatolewa kwa mwaka mara moja. Zakatul fitri katika Uislamu tuna zaka mbili. Tuna zakatul mal, zakatul mal inajulikana, lakini zaka ya pili ni zakatul badan au zakatul abdan au zakatul fitri. Fitri maana yake ni umbile lako, yaani unapotoa zakatul fitri, maana unatolea huo mwili wako unautolea zaka, huo mwili wa mtoto wako unamtolea zaka. Mwili sio mke wako, sio nani wako ambao umeweka chini katika familia yako, kuna ule mwili unautolea zaka. Maana ni zaka inayokinga ule mwili wa yule anayemtolea zaka kwa muda wa mwaka mzima. Sasa ni zaka ya muhimu sana, japo siku hizi watu wameidharau dharau, lakini zaka ya muhimu sana. Fikiria ni gharama gani unazotumia kununulia nguo zaidi, lakini zakatul fitri mtu akaisahau. Sasa ni muhimu sana ili tulielewe na tuwe tunalifanya mapema, na kama umechelewa mpaka sasa hivi usiweka kando ile zaka itakuwa imepata. Jambo la kwanza. Jambo la pili, zaka, salatul Eid ni swala tunaswali kwa mwaka mara mbili tu. Ikiwa swala za kawaida tunababaika, basi swala Eid tunababaika zaidi, kwa sababu kwa mwaka tunaswali mara mbili tu, Eid al-Fitr na Eid al-Adha. Hapa tutaswali swala Eid. Naomba nielezee utaratibu wa kuswali swala Eid ili mtu asibabaike pale tukiswali swala Eid, ili tuwe kitu kimoja. Swala Eid ni swala ya rakaa mbili kama swala subhi. Swala Eid ni swala ya rakaa mbili. Imamu akipiga takbiratul ihram Allahu akbar, na maamuma akipiga takbiratul ihram Allahu akbar, kuhirimia kuingia kwenye swala. Itasoma suratul Fatiha. Imam atasoma suratul Fatiha na sura. Maamuma yeye asome suratul Fatiha na sura, anamsikiliza imamu. Imamu atasoma suratul Fatiha na sura. Kimalizika kusoma suratul Fatiha na sura, tutapiga takbira katika raka ya kwanza, tutapiga takbira.
Tano. Na hii takbira Allahu akbar, imamu atapiga na maamuma pia atapiga. Sasa imamu atakuwa anaongoza tu Allahu akbar, na sisi tupige Allahu akbar. Ukipiga kwa sauti pia hakuna shida, Allahu akbar, na sisi tupige Allahu akbar. Baada ya takbiri ya kwanza tutasoma kunut, imeandika pale Allahumma ahla al-kibriyai wal azama wa ahla al-judi wal jabarut mpaka mwisho wa dua. Alafu itapiga takbiri ya pili Allahu akbar, tutasoma tena kunut. Tapiga takbira ya tatu Allahu akbar, tutasoma kunut. Tapiga takbira ya nne Allahu akbar, tutasoma kunut. Tapiga takbira ya tano Allahu akbar, tutasoma kunut. Tukimaliza kunut ya tano, itapiga takbira ya kurukuu, taenda tutasujudu kama kawaida, kama swala nyingine. Tukisimama rakaa ya pili, pia tutapiga baada ya suratul Fatiha na sura, pia tutapiga takbira nne, na kila takbira pia itafuatiwa na kunut. Kunut unaweza kusoma dua yoyote, lakini zile dua zilizopokewa ni bora zaidi, na dua ambayo imepokewa maarufu ni hii Allahumma ahla al-kibriyai wal azama, ni dua yenye maana makubwa, dua ya kuomba baraka ya siku ya leo, dua ya kujikinga na matatizo, ni dua muhimu, kunuti muhimu. Bahati nzuri tutaongozwa na imamu katika ile dua. Imamu akisema Allahumma ahla al-kibriyai wal azama, na sisi tuseme Allahumma ahla al-kibriyai wal azama wa ahla al-judi wal jabarut, na sisi tuseme ahla al-judi wal jabarut. Tutasoma pamoja. Inawezekana kusoma pamoja kwa sauti moja tu, imamu na maamuma, lakini tutaongozwa ili tuweze kuisoma vizuri, kila mmoja aitamke vizuri, kila mmoja ajiombee vizuri. Huu ndio utaratibu ambao tutakao kwenda nao katika salatu Eid. Baada ya salamu ya swala ya Eid, imamu atapanda mimbar, atasoma khutba, khutbatul Eid. Khutbatul Aljumaa inakuwa kabla ya swala, khutbatul Eid inakuwa baada ya swala. Sasa itasoma khutbatul Eid, baada ya khutbatul Eid ndio tutakuwa tumemaliza marasimu za swala. Swala hii pia ni muhimu, mtu kabla ya kuswali au amefuturu maji, tende, kadha kadha, tulikuwa tumeweka tende pale kwa sababu watu wafuturu kabla ya kuswali. Swala Eid al-Fitr sunna kufuturu, yani kula chochote kabla ya kuswali. Eid al-Adha ni sunna kuswali ukiwa na kasomu kile, yani tangu alfajiri usile chochote mpaka uswali salatu Eid ndio ule chochote. Hiyo ni Eid al-Adha. Huo ndio utaratibu wa salatu Eid. Kabla hatujaendelea, hatujaswali, kwa sababu sasa hivi tunakaa tuswali. Kabla hatujaswali, kama kuna swali lolote kwa haraka haraka tuende nalo inshallah. Swala la hukumu zakatul fitr na mambo ya salatu Eid. Inaonyesha hakuna swali lolote, naeleweka. Kama tumeeleweka, basi ikipiga salatu jamia, tutasimama, ndio ikama yake hii, haina adhana na ikama. Ule mukimu mwadhini wetu akisema salatu jamia, salatu jamia, basi tutasimama ili tuweze kuanza swala. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi taala.